Hello, habari, ukoje na hali uko uliko? Mimi niko salama na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimeandalia darasa pia ambalo linahusiana na masuala ya mapenzi. Kama mpenzi wako amekuacha, hakukumbuki, hataki kukupigia simu, hataki kukutafuta, amekugeukia ghafla. Leo tutatumia namba kubwa, namba ya bahati, namba ambayo pia ni namba ambayo tunatembelea mwaka huu 2024 ndiyo namba kuu ya bahati. Kila mwaka kunakuwa kuna namba kuu ya bahati. Kwa hiyo namba kuu ya bahati ni namba 8. Kwa hiyo yoyote ambaye ameachwa, ametumia kila aina ya dawa, imeshindwa kutumika, imeshindwa kufanikiwa, leo na kushauri tumia namba 8 ili uweze kumrudisha mpenzi wako haraka sana. Atakurejea haraka sana, ndani ya siku 3 atakuwa amesha kurejea na atakupenda maradufu zaidi. Kama ndio leo unaanza kunitembelea, hakikisha unashika maneno mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, weka like, lakini pia inatakiwa ushare kwa wengine ili waweze kujifunza. Kumbuka kuwa na imani. Kama una imani hapa sio mara pako, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitaweza kufanikiwa bila kuwa na imani. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja kuliandaa hili dawa. Kitu cha kwanza, tafuta marker pen, na kitu cha pili, kuwa na karatasi jeupe kama hivi. Anza kuchora, chora 8 kubwa sana katika hili karatasi kama hivi ambavyo ninachora. Hii ni namba 8 kama ambavyo unaiona bwana. Siri ya namba 8, ukianza kuitembea hautofika mwisho. Utakuwa ukitembea unazunguka unazunguka mpaka jua linazama. Kwa hiyo tunaitumia kuweka hapo majina yenu wewe na mpenzi wako. Duara la kwanza ndani utaandika jina la huyo mpenzi wako ambaye umemkusudia wewe. Yoyote yule utaandika hilo jina la mpenzi wako, jina la kwake na la mama yake chini, na tarehe ya kuzaliwa kama utakuwa unajua. Kama hujui, andika tu majina unayoyajua. Hata kama unajua jina la baba yake hivyo utaandika tu vile ambavyo wewe utaona. Kama unajua tarehe utaandika, kama hujui si lazima, andika majina ambayo unayajua. Sasa kuna watu wataanza kuandika kwenye comment, oh, mimi sijui tarehe sijui nini. Nimesema andika majina unayoyajua. Katikati utaandika vile ambavyo unataka, nipende sana ama nipigie simu. Utaandika hayo maneno kwenye hako kadudu ambako kameunganisha katikati duara la juu na la chini. Nipigie simu, labda nijali nikumbuke. Sasa ile duara nilivyolichora, nimelichora kwa kulibana. Hakikisha unachora pana ili sehemu hizo ya katikati iwe sehemu kubwa ili uweze kuandika maneno yako wewe yanayofaa. Ni vyema ukatumia peni. Ukitumia peni itakuwa vizuri sana. Ukitumia peni kwa sababu itakufanya upate maandishi yale madogo. Na duara la chini utaandika majina ya kwako wewe mwenyewe sasa ambayo utakuwa ni mhusika. Utaandika kama hivyo ambavyo naandika hapa. Baada ya kuandika hili karatasi ambalo unaliona, utalinuia kama ambavyo nakwenda kukuelekeza. Fulani fulani, mzaliwa na fulani ama fulani fulani, kuanzia leo nataka unipende, unijali na ninakuamuru kamwe uzunguke kokote uendako, lakini unione mimi tu. Kila utakapokwenda unione mimi tu. Narudia tena, namba 8 jinsi ilivyo, hata unapokuwa unaitembea utazunguka na utajikuta unazunguka miaka yote. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni hiyo. Na kitu ambacho utakifanya, utalikunja hili karatasi kukuelekea wewe. Likunje hili karatasi kukuelekea wewe mara tatu. Kunja taratibu mara tatu kukuelekea wewe, na hili karatasi Utaliweka kwenye drawer ama pochi yako, na ukiona mambo yameanza kuwa mazuri, unaweza ukalichukua ukaliweka ndani ya chupa ya asali na ukaenda kuzika sehemu tulivu, na ukasema kwamba mpenzi wangu utulie kama ambavyo ardhi imetulia, basi naomba upate kutulia kwangu hivyo, kwa sababu ninakupenda na nina mapenzi ya kweli kwako. Sasa angalizo jamani, hii ni kwa mpenzi ambaye kweli unatamani awe mwenza wako wa maisha, ama awe mme ama awe mke. Usimfanyie mme wa mtu jamani, kuna mambo mengine yatakurudia. Fanya kwa yule mtu ambaye kweli unajua huyo ni mtu wako, kwa sababu hili ni limbwata hatari sana na lina nguvu sana, na ukilifanya utakuja kunipa mrejesho jinsi ambavyo umepata matokeo mazuri. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Tuonane wakati mwingine na bye bye, kwa elini.